Dozen Selection.
Leo umezindua Davido Global Unit Concert. Mtu anaweza akajiuliza Global Unit Concert ni show ambayo itafanyika dunia nzima kwa Davido kama ambavyo tunafahamu anakuwaga na ile 30 billion concert, ama ni show ya namna gani?
Yes, ni show ambayo itafanyika dunia nzima, lakini sio kwamba Davido atazunguka kila nchi dunia nzima kuweza kuifanya hii show. Ni show ambayo itafanyikia sehemu moja, alafu watu dunia nzima wataweza kustream na kumwona Davido akiperform pale atakapokuwa ana perform.
Okay, watu watastream kwa njia, yani inamaanisha itakuwa ni show ya mtandaoni kama ambavyo tunaona sehemu nyingine wanafanya MTV, BET na zingine ambavyo zinakuwa zinafanyiwa mtandaoni.
Yes. Exactly. Itakuwa ni show ya mtandaoni kama show zingine ambazo umeziona za mtandaoni, lakini tofauti yake ni kwamba kwa show hii inakuwa huwezi tu kuingia mtandaoni ukaiangalia, lazima ulipie kuweza kuiangalia. Na kwa nini tunasema lazima ulipie? Ni kwa sababu some of the proceeds za hii hapa itakuwa zinaweza kutumika kwenda kusaidia watoto yatima nchi mbalimbali.
Okay.
Yes.
Watu wanamfahamu DMK kwamba ni promoter ambaye ana uwezo wa kumleta msanii yoyote na sehemu yoyote. Why umekuja na live concert ambayo tunaamini una uwezo wa kumtoa Davido na ukamleta labda Bongo, ukampeleka Kenya, ukampeleka Nigeria na sehemu zingine? Why umeamua kufanya live mtandaoni na si kumleta face to face ambapo tumezoea ukiandaa show zako?
Yeah, tumeshawahi kufanya live shows za Davido za kumleta kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Tumeshawahi kufanya hizo. Lakini sasa hivi kama mnakumbuka, kuanzia last year February, concert zote zilisitishwa kwa sababu ya COVID-19. Sasa it's been like a year now watu wamekuwa hawana uwezo wa kwenda kugather na kuangalia concert duniani. Najua kwa Tanzania imekuwa tofauti kidogo, concert zilikuwa zinaendelea na nini, lakini nchi zingine vitu hivyo vilikuwa havipo. Sasa je, tuwanyime watu burudani kwa zaidi ya mwaka au tutafute njia tofauti ambayo watu wanaweza wakaiona ile burudani bila wao kuwepo kwenye ile sehemu ambayo wamekusanyika mkusanyiko watu wengi? Kwa hiyo iliyosababisha kuja na kitu kama hichi ni COVID-19.
Why Davido na sio Wizkid, sio Burna Boy, sio Mr Eazi? Kwa nini ni Davido? Tunaanza na Davido kwa sababu gani?
Tumeanza na Davido kwa sababu ya schedule na availability za wasanii wengine. Tumesha reach out kwa wasanii mbalimbali. Kuna Davido, kuna kina Burna Boy, kuna kina Wizkid kama walivyosema, kuna wasanii kutoka hapa Tanzania, kuna kina Diamond, kuna kina Alikiba, kuna kina Nandy, Zuchu, Maua Sama, nani, wapo wasanii wengi mbalimbali. Kuna wasanii ambao bado hatujaongea nao kwa hapa Tanzania, lakini kuna ambao tayari tumeshaongea nao kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo very soon baada ya Davido utasikia kuna msanii mwingine amefuata kutoka Tanzania au kutoka nje ya Tanzania pia.
Okay, umemention kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Zuchu na Maua Sama. Ni hao ni list ya wasanii ambao tayari wamesha sign na DMK concerning kufanya live performance, namaanisha maybe Global Unit Concert live, ama ni watu ambao uko nao kwenye mazungumzo?
Yes. Hapana, nisingeweza kusema kama ni msanii gani ambaye tayari amesha sign kufanya hii Global Unit Concert, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao tayari tumeshaongea nao na kuna baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye listi yetu ambao bado hatujaongea nao, lakini very soon tutaongea nao. Yeah.
Okay, kwa kumalizia tu kwamba tunafahamu Juni 18, right?
Yes.
Saa 4 usiku ndo tutaweza kushuhudia hiyo show kupitia website ya shutv.com.
tv.com. Yes.
Mimi nataka kufahamu kwa upande wako, tutegemee sasa hivi concerts za live kutoka kwa DMK na sio ile live performance ya watu kujaa kwenye stage, I mean kwenye ukumbi ama uwanjani. Tutegemee sasa hivi concert za live kupitia online.
Well, kilichosababisha tukaja na hii global live stream concert nafikiri nimeshasema ni COVID-19. Lakini nafikiri unajua experience ya online na experience ya wewe mwenyewe kuwa uwanjani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kadri jinsi hali ya COVID inavyozidi kubadilika duniani, inavyozidi kuwa nzuri, tutarudia zile concert ambazo watu wanaingia na kuweza kumwona msanii wao na kushabikia wenyewe live.
For time, bro.
Asante sana.